Bismillahir Rahmanir Rahim. Mheshimiwa Mratib Ofisi ya Mufti Pemba, mwalimu wetu, mlezi wetu Sheikh Said bin Ahmed, lakini pia na ukifuatana na mkuu wa division na taaluma Pemba Sheikh Abdul Latif, amiri mkuu wa taasisi hii ya Fi Sabilillah Tabligh Markaz Zanzibar, makamu mwenyekiti wa taasisi hii, mashekhi na maulamaa mbalimbali mliohudhuria, pamoja na kina mama pia walioko. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote, kwanza na mimi nichukue fursa hii adhimu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia kutoka juzini tuko hapa kwa ajili ya ijtimai hii ya kimataifa. Nichukue fursa adhimu sana hii ya kumshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia tukushukuru na wewe mwalimu wetu, kiongozi wetu wa dini katika serikali hii ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambaye kutoka mwanzo tuliliasisi mpaka limefikia hapa leo hatima, na wewe mwenyewe umekuja mwenyewe ili kuja kuakhirisha pamoja na yote ulionayo. Tuseme tunakushukuruni sana wewe pamoja na ofisi yote ya Mufti, na ujue kwamba tuko pamoja kama ulivyotuambia wewe, na kiwiliwili chetu ukijue kwamba kiko kwenu. Lakini pia tukushukuruni na nyinyi ndugu zangu ambao mliacha shughuli mbalimbali, mmeacha familia, ambao mmetoka sehemu za mbali ikiwemo Kenya, lakini pia wa Tanzania bara, mikoa yote ambayo ipo hapa, lakini na ndugu zetu walioko visiwani Unguja, lakini pia na waliopo hapa Pemba, wote waliacha shughuli zao kwa ajili ya kujumuika na sisi. Tunakushukuruni sana, tunakushukuruni sana. Na leo ni siku moja adhimu sana ya kuona leo ni siku ya kuakhirisha, ila kama tulivyowaambia karibuni, na nyinyi tukakwambieni kwamba ukaribu wenu nyinyi wadau wa ijtimai sehemu zote tunazokwenda tunakutana sura hizi. Kwa hiyo tukijua kwamba hili pamoja na ugeni, lakini nyinyi ni wadau wa ijtimai, hamuna ule ugeni wa kutosha kuona kwamba leo mara hii iko hivi iko hivi, nyote ni wazoefu. Kwa hiyo na sisi nichukue fursa hii tena ya kuwashukuru wale wote ambao walijaliwa kutusaidia kwa ajili ya kulifanikisha swala hili, akiwemo kiongozi wetu wa mkoa huu wa Kusini Pemba. Niseme na yeye asilimia kubwa yuko na sisi na yuko pamoja na sisi, na yeye linamuuma kama linavyomuuma mratibu wetu, maana yeye na yeye ndiyo vichwa vyetu ambavyo wako pamoja. Lakini na ndugu zetu waliotuunga mkono, hususani ndugu zetu pia nao wakianga kwa mwaka huu ni wamoja waliotuunga mkono, mashallah. Mwenyezi Mungu awape kila la kheri na imani zao azirudishe kama vile zilivyokuwa mwanzoni zaidi. Ndugu zangu, mistaki niseme mengi, lakini ninachokuombeni, tunaomba kwa lolote lile ambalo litakuwa limetokea, kwa sababu mimi ndo mwenyeji, mtanibakisha hapa. Tunakuombeni mtusamehe na mlichukue kwamba ni moja miongoni mwa upungufu wa kibinadamu. Hatuja kusudia kwamba pengine liwe hivi. Inawezekana ukaniita nikawa mkali kidogo kutokana na zile pirika ambazo ziko nazo, lakini sija kusudia kwamba pengine nikukaripie, ila kwa sababu tu saa zile siko dhahiri vizuri, basi ubinadamu humtomkea kila mmoja wetu. Tunakuombeni mtusamehe na mlione hapa tulilokujia nini. Kwanza hili ndilo la kuwekwa mbele, lile tulilokujia, maksadi yetu ya kuja hapa ni yapi? Na pia usione pengine wali haukuwa mzuri ukaona pengine hivi umekosa chakula kidogo, isiwe ni sababu ya kugoma ukasema mie ndo sirudi tena kwenye jitimai hiyo wala siendi tena. Sio hivyo. Pengine Mungu wewe alikupenda zaidi kukukosesha kile, pengine kilikuwa hakina kheri na wewe, na pengine kilikuwa kina madhara na wewe.
Kwa hiyo uvumilie, ustahamili, wewe ni mtu wa imani. Kwa hiyo mionjo ya watu waliopewa imani ni mingi, mionjo ya watu waliopewa imani ni mingi. Kwa hiyo tunakuombeni radhi ndugu zangu kwa lote lile ambalo litakuwa limetokea kiubinadamu, basi tulichukulieni kwamba ni la kibinadamu, na yale mazuri yaliyozungumzwa hapa ndiyo muhimu, ndiyo muhimu, maana ndiyo malengo ya kuja hapa. Yale yaliyozungumzwa hapa tuyabebeni ili tuende kuwafanyia kazi, na kesho kutwa Ramadhani basi tunaondoka hapa na imani zetu zimejaa, mashallah, tunaingia katika utukufu wa mwezi wa Ramadhani tukiwa tuko vizuri inshallah. Sitaki nichukue fursa kubwa kwa sababu kiongozi wetu alituambia kwamba majukumu alionayo ni mengi na amezongwa. Kwa hiyo kwa kuwa amezongwa, mimi nichukue fursa hii ya kumkaribisha Amiri Mkuu ili na yeye atoe machache sana, na hayo machache sana baadaye na yeye achukue fursa ya kumkaribisha mratibu ofisi ya Mufti Mkuu Pemba. Inshallah, Amiri Mkuu Maalim Kombo, karibu. Punguza.
Uko juu sana na wewe mrefu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mgeni rasmi, mratibu katika ofisi ya Mufti Pemba, Muadham Sheikh Said Ahmed Muhammad, ndugu mkuu wa division na taaluma katika ofisi ya Mufti Pemba, Sheikh Abdul Latif, Mheshimiwa Sheha wa Shehia ya Mchanga Mlima, Mheshimiwa Sheikh Hamadi Ali, ndugu amiri wa nchi za nje Markaz Kuu Gongo la Mboto, Amiri Abdallah Maulidi akimwakilisha Shekhe mzee ambaye ni shekhe ni amiri wa Afrika Mashariki, ndugu makamo mwenyekiti wa jumuiya ya Fi Sabilillahi Tablighi Markaz Zanzibar, Amiri Mwalimu Hafidh Jabu, ndugu viongozi wa sehemu mbalimbali mikoa yote ya Tanzania, ndani ya nchi na nje ya nchi, ndugu maamiri wa sehemu zote walizotoka, sitoweza kumsahau amiri wangu Amiri Isa na Salum Bagunda kutoka Mombasa, Kenya. Ndugu waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Allah Jalla Jalalu ambaye ametuweka salama tokea juzi katika kikao hichi na mkutano huu ambao ni mkutano wa jitimai iliyoanza tarehe 1 mwezi wa 3 hadi leo tarehe 3 mwezi wa 3, kwa kuja kwako wewe kujiakhirisha. Na rehma na amani kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba zake. Lakini la pili ni kukushukuru wewe mgeni rasmi kwa kuacha ulio nayo majukumu uliokuwa yamekukamata ya huku na kule katika nyanja mbalimbali, lakini ukachukua umuhimu wa kutujali na kutuonea huruma, ukaja hapa kwa kushirikiana na sisi. Si leo tu, Lakini tokea mwanzo wa maandalizi ya jambo letu hili, namba moja basi ni wewe ambaye uliliweka katika nidhamu mzuri, ukatufahamisha ndugu zako tupite wapi, twende wapi, tufanye nini, na mpaka tumefikia leo bado unalo mkononi, kwa kujua kwamba hili jambo ni lako. Sisi hapa kukuta mgeni unastahiki wewe utuite wageni, lakini kwa sababu ya nafasi yako inabidi hatuna jinsi, lazima tukuite mgeni. Ndugu mgeni rasmi, tunakwambia juu ya shughuli zetu hizi, kama ulivyokuwa umetoa maagizo, ni shughuli endelevu na tuna taratibu. Pemba na Unguja, kawaida ya kufanya ijtimai huwa tunafanya Unguja, badala yake tunafanya Pemba. Mara hii Unguja tulifanya mwezi wa 10, Pemba ndio tumefanya huu mwezi wa 3. Kwa sababu ya jitimai kuwa nyingi, inaonekana kidogo kudhoofika hii jitimai, kama kuonekana kwamba kuna watu labda wamechoka. Hata hivyo, tutaangalia ule utaratibu tukikaa pamoja na watendaji wangu na wenzangu kwa pamoja, kama hili linakuwa taklifa la mwezi wa 3, ukifanya 10 alafu ukaja wa 3, tutaangalia tutafanya utaratibu gani ili lipate mwamko mzuri jambo kama hili, ili watu wasichoke kwa haraka kama walivyokuwa wanachoka mapema. Lakini jambo jingine ni kuendelea kukushukuru kwamba hili hukulibeba peke yako, na kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kusini kama alivyotangulia mwenzangu kwa mbinu na mipango yote ambayo imefanyika kwa ajili ya kulifanikisha hili mpaka tumefikia leo katika hali hii tulionayo. Tunashukuru sana na tupelekee salamu zetu kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ya kwamba tunamwombea dua sana, na inshallah Allah amfanikishe naye yote ya kijamii na ya kitaifa, pamoja na wewe uliyelibeba kwa dhati jambo letu hili. Jambo lingine ni kwamba tokea tuwe naye tukuwe na wewe, tunakwenda huku na huku, sisi ni wanadamu. Basi watendaji wangu ambao haswa mlikwenda sambamba, Amir Rashidi, Amir Hafidhi, Amir Kasim leo ambaye hapa hayupo, amepata kidogo mtihani wa kuumwa, basi kwa niaba yao tunakuomba radhi pamoja na watendaji wako wote katika ofisi ya Mufti Pemba. Tusamehe tulipojikwaa kwa maneno ama kwa vitendo, ukaona hapa hatukwenda sawa, basi utusamehe. Lakini pia napenda kushukuru sana na kuwashukuru wote waliofanikisha, kama alivyosema mwenzangu, ijtimai hii, akina baba na haswa akina mama, kwa bidii na juhudi walioichukua bila kuchoka mpaka wakawa leo tumefikia hapa katika jambo la kuliakhirisha jambo hili. Tunashukuru sana. Lakini jambo jingine ni kuomba radhi, kuomba radhi kwa wote walioshiriki, wageni na wenyeji wa kisiwa cha Pemba, pamoja kutoka Zanzibar na mikoa yote, kwa jambo lolote lililotokelezea kasoro, mapungufu kutoka kwa watendaji wangu, wenzangu, kamati yangu nilionayo, kama kumetokezea labda mtu amekwazwa kwa neno au kwa kitu chochote, kama alivyosema amiri wangu Amir Rashid, basi kwa niaba yao wote tunaomba jamani, tusameheane, tusameheane sana na tuondoke roho safi, pasiwe na azma kwa mtu yoyote ya kwamba tunapokuwa tunaondoka jitimai hii kwa hivi tulivyoambiwa au tulivyokwazwa au tulivyokosezwa kitu fulani, mmekwenda sikukipata, siji tena, naomba mashirikiano yenu. Pia milango iko wazi kwangu mimi na hata kwa wenzangu kupata taaluma kutoka kwenu kwa tulichokikosea, kufahamishwa, kuelimishwa, kuambiwa hivi ni hivi. Watu wanasema katika Kiswahili cha watu wote wanasema kwamba anaokulaumu huwa anakupenda. Kwa hivyo mimi sitoona shida kama naambiwa hapa, amiri, umekosea hili, umekosea hili, ingekuwa hivi, ingekuwa hivi. Pia kwangu ni taaluma na nitapata kujifunza na nitapata jambo hili kuliendeleza kwa vizuri. Kwa hivyo insha Allah Na naomba mimi nifikie hapa nichukue nafasi ya kumkaribisha mgeni, kwa vile pia kama tulivyosema ametingwa na mambo mengi, amekuja vile kidharuria, lakini kwa huruma yake na mapenzi akabidi kwamba asituache, na hakutuacha, tuko naye. Kwa nafasi hiyo na kukaribisha mheshimiwa mgeni rasmi, mratibu katika ofisi ya Mufti Pemba, Muadham Sheikh Saidi Ahmedi Muhammedi, karibu uje uzungumze na Waislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyiduna wa nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa ba'du. Amiri mkuu wa jumuiya ya Fi Sabilillahi Tablighi Markaz na jopo lote la viongozi wa jumuiya, sitopenda kwamba lazima niwataje mmoja mmoja. Mkuu wa divisheni ya taaluma, ufuatiliaji na tathmini, ofisi ya Mufti Mkuu Pemba, viongozi wa jumuiya kutoka Tanzania bara, Waislamu mliotoka maeneo mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi, wahadhiri wetu na waumini nyote mliohudhuria katika itimai hii, kina baba na kina mama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mimi niungane na waliotangulia katika kutimiza wajibu wetu wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ndiye aliyetupa taufiki na uwezo wa kuweza kukusanyika katika mkusanyiko huu wa kheri. Wako wengi ambao walifahamu umuhimu wa mkusanyiko huu na wakatamani kukusanyika katika mkusanyiko huu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakuwapa taufiki. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape ujira kamili kama kwamba waliohudhuria katika mkusanyiko huu. Na kwa sababu hivyo ndio hadithi ya Mtume sallama inavyotuelekeza. Lakini wako wengi ambao mkusanyiko huu ni muhimu kwao, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwafumbua macho, hakuyafumbua maarifa yao. Wanaingia katika lahadi ndio wanakumbuka mkusanyiko kama huu. Laiti kama ningeingia, laiti kama ningeshiriki, leo ningekuwa ni mwenye kuvuna matunda yake. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwapa taufiki hiyo hata ya maarifa, na mpaka wameondoka katika ardhi, pahala ambapo kwamba idha mata ibnu Adam inqata anhu amaluhu, amali zake zimekatika, wala hakuweza kuvuna kheri hizi. Mimi na wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupa taufiki hiyo kuweza kukusanyika, tujione ya kwamba hatukupoteza kukaa kwetu hapa, bali tumetumia vyema neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotupa. Baada ya utangulizi huo, sitarajia kwamba niseme mengi, nitasema machache ya machache kabisa. Ndugu zangu Waislamu, mkusanyiko wetu huu, mbali ya suala la kuamrishana mema na kukatazana maovu, lakini pia miongoni mwa gharadhi zake, malengo yake ilikuwa ni kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maana yake ni kwamba Jumapili inayofuata siku kama leo itakuwa ni mwezi 28, tunatazama siku ya kesho itakuwaje. Kwa hiyo Ramadhani imepiga hodi, Ramadhani iko karibu, Ramadhani imefika takriban. Kwa hiyo niseme kwamba ijtimai hii Imekuja katika muda uliokuwa ni muafaka kabisa. Mada mbalimbali zimehudhurishwa hapa za kuamrisha, za kukataza, za kuhamasisha. Hii ni madrasa. Ni kuombeni kwamba kile ambacho tumekichuma, tumekivuna, tumejifunza au tumekumbushwa tukakumbuka, ni wakati muafaka sasa wa kwenda kukifanyia kazi. Ni wakati muafaka wa kwenda kukifanyia kazi. Ni wakati muafaka wa kila mmoja kwenda kuzidi kujitathmini kuliko vile ambavyo Muislamu anatakikana kujitathmini yeye mwenyewe. Hii ni kwa sababu maisha ya mwanadamu, ujumbe unapokuja, kila muda ukisogea, ukirefuka, ukirefuka, na akili, moyo unaanza kusahau, unasahau, unasahau, unasahau. Na ndiyo maana ikakutikana kwamba baina ya mitume na mitume wengine ikawa inakwenda mpaka inafika zama zinaitwa zama jahilia, ndivyo eh? Kwa sababu athari ya mtume aliyetangulia ilishaondoka, ila qalla minhum man yatadhakkar, wako wachache wanaokumbuka, lakini wengi wao hawana tena kumbukumbu, mpaka anakuja mtume mwingine anafanya kazi ya mtume aliyetangulia kuendeleza. Na ndiyo maana Mtume sallam akajifananisha akasema, ni mfano wa jengo, mimi ni mfano kama tofali tu katika jengo, nakuja kukamilisha kile walichotanguliza ndugu zangu mitume. Kwa hiyo na ijtimai hii, tukichukua ijtimai ambayo iliyofanyika ya mwisho kufanyika hapa Ole Kianga, yale maarifa ambayo kwamba tuliyavuna ni kwamba tayari yalishapotea, mengi yao hayapo tena. Lakini ijtimai hii imekuja katika mwelekeo wa istiqbali shahri Ramadhani, wa kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni season ambayo inapaswa kila mmoja atengeneze barnamaji yake katika kuitumia vyema, katika kutumia vyema mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa haya mafunzo ambayo tumejifunza katika ijtimai hii, ninachoamini ni kwamba tukiyachukua tukayaishi katika Ramadhani inayokuja, tunaweza tukaingia katika lile kundi la ambao kwamba Ramadhani itamalizika, waqad ghufirat lahum dhunubuhum, na wakawa ni watu waliokuwa wamesamehewa madhambi yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa hao. Ramadhani inayokuja, kila mmoja ni sehemu ya kuweza kujitathmini, kwa sababu tunapofanya mambo yakakengeuka katika mstari sahihi, tunamtaja kiumbe sheitani, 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 si ndio? Tunamtaja kiumbe sheitani. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuahidi kwamba nguvu za sheitani katika mwezi wa Ramadhani zimedhibitiwa, na ndiyo maana akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha dakhala Ramadhan futihati abwabul jannati wa ghuliqat abwabun nar wa sulsilatu shayatin, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba pindi wakati inapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna neema tatu ambazo mtu anatakikana azizingatie. Neema ya kwanza, futihati abwabul janna, milango ya pepo hufunguliwa. Ya baghi alkhairi aqbil, ewe mtaka kheri kimbilia, milango ya pepo iko wazi. Futihati abwabul janna, milango ya pepo inafunguliwa. Mkisikia tu mwezi umeandama, jueni ya kwamba milango ya pepo iko wazi, inamtafuta yule anayetaka kuingia katika milango hiyo, hakuna kizuizi. Wa ghuliqat abwabun nar, neema ya pili, milango ya moto hufungwa. Lakini jambo la tatu, wasulsilatu shayatin, mashaitani, sheitani hufungwa kwa minyororo kabisa. Kwa hiyo ukiikuta kwamba nafsi yako imepata uzito katika kuyaendea yaliyokuwa ya kheri na ikapata wepesi wa kuyaendea yaliyokuwa ya shari, huyu basi, huyu ni shaitanul insi. Tazame, zungumza na nafsi yako. Ni matumaini yangu ndugu zangu Waislamu ambao Tumehudhuria katika ijtimai hii tukasikiliza mihadhara mbalimbali iliyotolewa na wahadhiri wetu. Nataraji ya kwamba ni njia ya moja kwa moja ya kuweza kupata mafanikio katika mwezi wa Ramadhani. Ni matarajio yangu kwamba ijtimai hii imekuja kuondosha au kupunguza zile changamoto za kibinadamu ambazo mtu anakuwa nazo katika kupambana na nafsi yake ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunaondoka hapa tukiwa ni wapya. Wako waliofika kabla ya siku ya Ijumaa, na ndio wengi wetu wako waliofika Ijumaa. Ikiwa hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Namba ya tilawati alqur'ani la shaka imeongezeka. Namba ya dhikri nyinginezo imeongezeka. Namba ya salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam imeongezeka. Namba ya takbiri, tahmidi, tahlil, takbiri zote zimeongezeka. Moyo lazima utatulia, kwa sababu ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Unaondoka baada ya wiki moja mbele, mwezi wa Ramadhani umefika, nafsi iko safi kwa ajili ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala asizirejeshe kutu katika nyoyo zetu, na atujalie kuwa ni watu wenye kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani, na atupe taufiki ya kuweza kutekeleza yale ambayo anayapenda na kuyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Tusije tukawa katika wale waliokula hasara ambao amewataja Mtume sallallahu alaihi wasallam, rahima anfu man adraka Ramadhan thumma nsalakha wa lam yughfar lahu dhunubu. Amekula hasara yule ambaye kaudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani akabakia kuwa hai mzima mpaka ukatoka mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ikatoka Ramadhani akawa hakusamehewa madhambi yake. Hiyo ni hasara. Tukijaliwa kama kuidiriki Ramadhani hii, hatujui Ramadhani nyingine kama tutaidiriki. Kwa hiyo tukiingia katika Ramadhani hii tuchukue kwamba huenda Ramadhani nyingine tusiipate, tuitumie vyema hii kwa kupitia mafunzo ambayo tumeyapata katika ijtimai hii. Kwa upande wa jumuiya yetu ya Fisabilillahi Tablighi Markaz, mimi nitataka nikuombeni vitu viwili vikubwa. Kitu cha kwanza, Waislamu tunaishi, lakini tumewekewa mtandao mpana mkubwa, lakini sisi wenyewe tunaufinya. Kesho kutwa ukija ukimuuliza pengine Amir Rashid au wenzake walishughulika hapa, wahadhiri ambao walitoa mada hapa, atazunguka kutwa nzima. Naomba kuanzia hapa tuondoke na utaratibu mwingine upya, na mimi nitaomba nipate orodha ya mashehe wote waliofika hapa wakatoa mihadhara na kontakti zao. Tunahitaji tuunganishe mtandao wa mashehe na wahadhiri wetu. Nguvu hii ikiungana pahala pamoja, tutashinda vitimbi vya sheitani kabisa. Nikuombeni sana sana sana, kabla mashehe hawajatawanyika wote, kontakti zao tuzipate, tuziweke pahala pamoja, na kuna chengine tutakachokifanya biidhnillahi kuongeza ile nguvu ya mshikamano. Leo kitu cha ajabu, leo kitu cha ajabu, mimi niko Pemba, nikitingwa na suala nishaumia, nishafungua vitabu sijaona jawabu. Ziko international groups, nikipeleka suala masaa 24 mimi napata majibu la mashehe mbalimbali. Wakati hapa tunao wanachuoni ambalo jibu nitakalojibiwa kwa lugha ya Kiarabu na lile nitakalojibiwa kwa lugha ya Kiswahili, la lugha ya Kiswahili nitalifahamu zaidi kwa sababu ndiyo lugha yangu. Kwa lugha ya Kiarabu mengine nikatafute kamusi, nitafute maana nyingine, nishindwe, niunganishe tu maana na maarifa ya kijumla jumla. Lakini tunao leo wanachuoni hao, tunao. Tukiunganisha pahala pamoja, Tunaweza kujadiliana mambo mbalimbali kupitia mfumo huu wa kimtandao ambao leo usipoutumia wewe vizuri, wengine watautumia vibaya. Kwa hiyo nikuombeni sana hilo. Kabla ya mashehe kuondoka kurudi, ningeomba kuipata hiyo orodha. Lengo inshallah tunataka na sisi kutengeneza huu mtandao wetu wa mashehe wetu hawa ambao wanafanya kazi kubwa mno kabisa. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kwamba kumalizika kwa ijtimai hii iwe ndiyo mwanzo wa maandalizi wa ijtimai inayokuja tena kuja kufanyika hapa Ole Kianga. Kumalizika kwa ijtimai hii iwe ndiyo mwanzo wa maandalizi ya ijtimai nyingine inayokuja. Kama alivyosema Amir Rashidi, hawezi kuona kila kitu. Wakati mwingine hayuko hadhiri, katoa jibu hili, akifika mlango ule, katoka mlango huu lile alilotoa hapa halijui. Lakini hawa wadau waliokuja kwa hili ndio wanaotuona mazuri yetu na mabaya yetu, kasoro zetu na zile ambazo tumefanikiwa. Tuchukue maoni yao, tukae chini, tutathmini, tuandike zile changamoto ambazo zilijitokeza, zikiwemo ambazo sisi tuliziona sisi wenyewe kama viongozi, lakini na zile ambalo kwamba wadau wetu waliotoka maeneo mbalimbali waliziona, ili lengo na madhumuni ijtimai inayokuja hizi ziwe zimetatuka biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo nikuombeni viongozi inshallah, na hili naomba mkimaliza, kama ni leo ni kesho asubuhi, mkae chini kufanya kikao cha tathmini, na naomba mwisho wa siku, na hiyo tathmini isiwe ya mdomo tu, iandikwe na kopi ya yale maazimio yaliyofikiwa kwenye kikao hicho cha tathmini, naomba tuipate pale. Lengo letu ni kuboresha, kwa sababu harakati hizi zitakuwa ni endelevu na tunataka tuzifanye katika hali ya ubora zaidi biidhnillah. Kwa hiyo haya mambo mawili naomba niyaombe kwa upande wa mashehe wetu, waalikwa wetu ambao mmefika, mimi nakushukuruni sana, lakini kuombeni kwa yale yote ambayo mliyaona hayakwenda vizuri. Inaweza hali kukwaza wewe, lakini limemkwaza mwenzako, yafikisheni. Mkiona maamiri hawapokei, mimi ofisi yangu iko Gombani, na kuanzia kesho saa 2 nipo ofisini mpaka saa 9:30. Njoni mniambie, mimi nitapokea, wala si wagombi, lakini kwa sababu na mimi ni mdau katika kufanikisha shughuli hii, nitapenda kuona mara ya pili zije changamoto nyingine, lakini sio hizi tena kuweza kujirudia. Kwa hiyo zile kero zilizojitokeza zileteni, wala msikae mkazivumilia ikafika pahali ukasema mimi mwakani si la, Uislamu haujengwi hivyo. Waislamu walitoka Maka mpaka Habash, hakukuwa na ndege, hakukuwa na treni, hakukuwa na meli, walibeba machungu zaidi, lakini kwa sababu ya moyo wao wa takwa walifika, na Uislamu umeandika historia kwetu sisi. Tuna vitu vya kuweza kujifunza katika hilo. Kwa ni kuombeni yote ambayo kwamba hayakuwa mazuri, pamoja na msamaha, lakini tuambieni kwa lengo la kuweza kujenga zaidi. Mimi nadhani kwamba khairul kalam ma qalla wa dalla. Niwashukuru zaidi wote waliohudhuria, wa ala al-akhasi mashekhe wetu waliofika hapa wakafunga kambi wakatupa mihadhara ya taaluma mbalimbali. Inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu aingize mihadhara hii katika nyoyo za wasikilizaji na moyo na nyoyo za wale watakaopokea kupitia mifumo hii ya kileo, wasaili dawa alhaditha. Inshallah ziingie katika nyoyo na zilete mabadiliko chanya katika Uislamu na Waislamu kwa ujumla wake. Wabillahi tawfiki. Baada ya kusema hayo, nitamke wazi kwamba leo hii mwezi 21 Shaaban mwaka 1445 Hijiria, sawa na tarehe 3 mwezi wa 3 2024, nimeiakhirisha, siifungi sababu nikifunga funguo zikipotea inawezekana ijtimai ikakimbia. Na iakhirisha inshallah kwa ajili ya kujipanga upya inshallah. Ijtimai hii ya mwaka huu na iakhirisha inshallah mpaka pale tutakaporejea tena katika mialiko mengine, mje kwa wingi zaidi inshallah, na mambo yawe maboresho makubwa zaidi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.
Takbir!